Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mimi kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii ya Wizara ya Kilimo, na kwa ajili ya muda naomba kusema kwamba naunga hoja mkono hoja ya wizara hii. Lakini moja kwa moja, Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwashika mkono wakulima wa Tanzania kwa hiki anachokifanya kuendelea kuongeza bajeti ya kilimo. Mheshimiwa Spika, tulianza na bajeti ya shilingi bilioni 294, msimu uliofuata ikashuti mpaka 751, na hii tunayoendelea nayo bilioni 970, lakini na sasa tunamwomba aridhie kutoa trilioni 1.4 ili watu wa kilimo wakafanye kazi. Mheshimiwa Spika, uwekezaji mkubwa kwenye kilimo maana yake nini? Maana yake tutarajie kuona matokeo makubwa sasa kutokana na uwekezaji huku. Mheshimiwa Spika, matokeo makubwa haya tuangalie kuwasaidia wakulima wadogo, lakini sasa pia tuelekee kwenye mashamba makubwa. Wakulima wadogo, Mheshimiwa Spika, bajeti ikajibu changamoto za wakulima wadogo ikiwepo upatikanaji wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, wenzangu wamesema, lakini mimi bado niseme mbegu ni changamoto kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, mbegu ni ghali na upatikanaji wa mbegu. Mheshimiwa Spika, mbegu bora kwa mfano, nchi yetu ilikuwa inahitaji takriban tani 126,650 ya mbegu bora nchini, lakini kwa msimu uliopita upatikanaji ulikuwa ni tani 64,000 sawa sawa na asilimia 54. Kati ya hizo tani 40,000 zilikuwa za mahindi na tani 15 ndo zilikuwa zimetoka nje ya nchi. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, hizi mbegu ndo tunasema ni mbegu za wenzetu, wenzangu wamesema zimetoka Zambia, zimetoka Malawi. Ndio maana ndio kina Seedco, DK, Pana, Pioneer, Zamseed ambayo pakti ya kilo 2 inauzwa mpaka 17,000, 18,000. Mkulima katika eka moja anahitaji pakti 5. Hii inaenda 85,000 mpaka laki kwa ekari moja. Mheshimiwa Spika, hii ni ghali sana kwa wakulima. Mimi naomba kutoa ushauri, Mheshimiwa Spika, kwa wizara. Tunayo taasisi yetu ya utafiti ina mbegu nyingi za msingi, mbegu mama. Kwa nini wasipate mbegu inaweza kushindana na hii, tukazalisha mbegu zetu wenyewe huku ndani ya nchi, aidha kwa ruzuku. Angalau gharama hii ya pakti moja kilo 2 ishuke kutoka 17,000 18,000 angalau ifike 10,000 na chini ikiwezekana, ili kutoa unafuu kwa mkulima. Mheshimiwa Spika, naisemea pia kuhusu mbolea. Ninaipongeza serikali kuendelea kutoa ruzuku kwenye mbolea. Mheshimiwa Spika, kweli kumekuwa na ongezeko kubwa sana ya matumizi ya mbolea viwandani baada ya serikali kutoa ruzuku. Kabla ya serikali kutoa ruzuku, matumizi ya mbolea ilikuwa kati ya 400,000 mpaka 600,000, na baada ya serikali kuendelea kutoa ruzuku, makadirio ilikuwa ni tani 848,884 kwa mwaka. Lakini kwa msimu huu hadi kufikia Aprili tayari matumizi ya mbolea yalishaenda kwenye tani 1,052,000 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, hii maana yake nini? Kama tuna matumizi makubwa ya mbolea viwandani bila kupima udongo wa wananchi, hii kitu ni hatari sana. Kwanza ni hatari kwa gharama, lakini vile vile on future lazima itakuja kuwa haina usalama kwa udongo wa wananchi. Hivi kwa mfano mkulima ardhi yake ina chumvi ya kutosha, salinity, anaendelea kuongeza hii mbolea, mwisho wa siku ile ardhi hataweza kuitumia, hakuna mmea ambao utaweza kuota hata kidogo. Mbolea chumvi chumvi, lakini ni hatari kwa microorganism walioko kwenye ardhi, ni hatari kwa soil texture, ni hatari kwa kila kitu. Mheshimiwa Spika, naomba kuishauri serikali kwanza, kwa sababu maafisa kilimo wamepewa soil test, embo iwe ni lazima shurti mkulima apime udongo wake kabla ya kutumia mbolea hii, ili aweze kuelekezwa ni nutrients zipi zinazokosekana. Lakini pamoja nayo serikali itoe pesa za kutosha kwa TARI Mlingano ambao wao wanapima udongo, watupe soil map ya Tanzania nzima kwamba ukanda huu kuna upungufu wa nutrients fulani, upande huu kuna upungufu wa nutrients fulani. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba serikali iendelee kuwekeza kwenye kiwanda cha Intracom iliyoko hapa kwetu. Kiwanda hiki uzuri wake, Mheshimiwa Spika, inachanganya mbolea ya samadi ambayo mimi nafikiri ni salama pamoja na nutrients. Ina uwezo wa kuzalisha tani 800,000 mpaka milioni kwa mwaka. Kwa sasa hivi inazalisha tani 40. Ni kwa nini tusiwashauri wakulima hata kama matokeo yake yanaenda taratibu, pamoja na kiwanda chetu cha Minjingu? Hizi ndio mbolea za kuwashauri wakulima, pamoja na kuendelea kutumia samadi, pamoja na kuendelea kutengeneza mboji. Vinginevyo tunavyokazana kuendelea kutumia mbolea viwandani, Mheshimiwa Spika, pengine siku moja tutapata changamoto kubwa kwenye ardhi ya wakulima. Lakini lingine ni hili la viuatilifu, Mheshimiwa Spika. Tumesema tunapunguza upotevu wa mazao post harvest kwa asilimia kuanzia 35 mpaka asilimia 5. Mheshimiwa Spika, kuna upotevu mkubwa sana wa mazao ya wakulima hususan mahindi.
Mahindi yakiwa store, upotevu unaweza kufika mpaka 100%, kwa sababu wananchi wanahifadhi kutumia hivi viuatilifu. Mheshimiwa Spika, pengine kiatilifu cha kifungashio cha gramu 200 mkulima anaambiwa labda anaweka kwenye gunia 4, lakini wadudu walioko kule hawafi na wengine wanakwepa. Hii maana yake nini, Mheshimiwa Spika? Badala yake mkulima anatumia sumu kali sana, hizi mnazoita high hazard pesticide ndio zinachanganywa kwenye mahindi, kwenye mazao yaliyoko pale, na ambapo athari yake hii sumu ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa, naishauri pia serikali, hebu kupitia TPHA, hawa wanao wakala wanaoangalia hizi pesticide pamoja na afya ya mimea, hebu wazipitie hizi viuatilifu vinavyotumika kwa wakulima, kwa sababu kwa kweli ni hasara kabisa. Weke mahindi yako store ya gongwe na wadudu, huwezi kuuza, huwezi kufanya kitu kingine. Ni hasara kubwa sana kwa wakulima. Waendelee kuiangalia hiyo, lakini vile vile wizara waendelee kukarabati. Kuna maghala yaliyoko kule kwenye ngazi ya kata, kwa sababu sasa hivi mkulima akishahangaika anatumia dawa fulani ya vidonge, ile dawa ina conditions zake, lakini wakulima mle mle nyumbani wanakolala kwenye store zao ndio wanatumia hivi vidonge ambavyo ni hatari kabisa. Kwa hiyo angalau wanaofikiria wanatumia hivi vidonge, basi maghala yakarabatiwe, wapeleke mazao kwenye maghala. Lakini vile vile kuna teknolojia ambayo ilikuwa inaenda vizuri, hii teknolojia ya Hematics ya kutumia mifuko vinye tabaka tatu ni ghali, ule mfuko mmoja ni shilingi 5,000. Mkulima mwenye mahindi yake kadhaa gunia 20 mpaka 100 hawezi kuendelea kununua hii mifuko. Tunaomba ikiwezekana serikali kwenye viwanda vinavyozalisha hii mifuko Hematics hizi wakaweka ruzuku, angalau mifuko iuzwe shilingi 2,000 na kurudi nyuma. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine ni kwenye soko. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niwasemee wakulima wa Manyara ambao ni wakulima wazuri wa mahindi na maharage. Mheshimiwa Spika, kusema kweli, kwa soko la mazao ya mahindi tunazidi kumrudisha mkulima kwenye umaskini. Kama sasa hivi gunia bado litauzwa 30,000 mpaka 40,000, huyu mkulima tunamrudisha kwenye umaskini. Sasa kama serikali au wizara inatoa bei elekezi ya pembejeo ya mbolea, kwa nini isifikia mahali kusema kwamba mazao ya mkulima, kwa mfano mahindi, kila isiuzwe chini ya shilingi 800? Wakulima wanahangaika. Vinginevyo basi NFRA inunue mazao ya wakulima, itafute masoko ili angalau wakulima waachane na adha ya kuhangaika na mazao, wakiendelea kuchanganya madawa, wakiendelea kusubiri. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine ni kwenye mashamba makubwa. Mheshimiwa Spika, kama tunataka transformation kwenye kilimo, hatuna namna ambavyo tusiende kwenye mashamba makubwa. Tuna potential kubwa katika nchi yetu. Tuna ardhi inayofaa kwa kilimo zaidi ya hekta milioni 44 ambapo hata tunatumia chini ya 40%. Hivi ni kwa nini sasa hivi pengine serikali kupitia wizara yake ikafahamu kabisa maeneo yanayofaa, maeneo ya kilimo, ika-acquire maeneo kutoka hata kwa wananchi, ikayatriti afya ya udongo, ikaweka miundombinu ya umwagiliaji ili iwe rahisi kwa wawekezaji, waje wa invite wawekezaji watuzalishe hiyo gap ya mazao muhimu sisi, kwa mfano ngano, kwa mfano mbegu za mafuta, hata na sukari. Ukishaweka mazingira mazuri lazima tutapata wawekezaji. Hata hivyo mashamba haya BBT, farm blocks, kutokana na economic scale, nilikuwa nafikiri kwamba waelekezwe kabisa mazao ya kuzalisha ili kwamba nchi yetu tutoke kwenye gap ya hayo mazao ambayo ni muhimu kwa sisi. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine na wa mwisho pengine ni kuhusu kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, kilimo cha umwagiliaji ni kilimo cha uhakika na ni kilimo chenye, na kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji ni gharama kubwa sana, hasa kuchimba mabwawa. Sasa nilikuwa naiomba serikali, haya mabwawa kwa kweli bwawa moja inafika bilioni na kuendelea, bilioni 1, bilioni 2. Lakini bwawa likichimbwa hivyo pengine lifespan yake ilikuwa iende miaka 50 na kuendelea, haiwezi kufika muda huo kwa ajili ya kutokuwaelimisha wale wanufaika walioko pale wana skimu, kwa sababu baada ya muda bwawa limekuwa silted, halifai tena. Sasa nilikuwa nafikiria ni bora mnavyoenda kwenye kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji, bora mkaingia mkataba na halmashauri au na wale wanufaika wa skimu, mkubaliane kuhusu utunzaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Lakini hata hivyo kuna skimu nyingi sana ambazo serikali imewekeza hela, lakini Mheshimiwa Spika bado haijamaliziwa. Pengine ni bwawa tayari, ni spillway tayari, lakini miundombinu mingine intake, kuweka laini kwenye mifereji pamoja na vitu vingine havijawekwa. Sasa naiomba serikali kwa hii miradi ambayo serikali imekwisha kuwekeza hela na bado iko nusu nusu haijakamilika, ingetanguliza kukamilisha hii miradi ya umwagiliaji ndipo ikaanza kujenga miundombinu mingine.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga hoja mkono.